Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumi ddini, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Mwezi wa mfunguo 8 Jumada al-Ula mwaka 1443 sawa na mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunaendelea na babu sifati sala, mlango wa sifa ya sala au namna ya kusali, na hadithi nambari 259. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, man sabbaha Allah, yoyote atakayemsabihi Allah kwa kumtakasa kwa kusema subhanallah, dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, 33, mara 33. Atakayemsabihi Allah kwa kusema subhanallah mwisho wa kila sala mara 33, wa hamida Allah 33, na akamhimidi Allah kwa kumsifu na kumshukuru kwa kusema alhamdulillah, akasema hivyo 33, mara 33 pia. Wakabbara Allah 33, na akamkabiri Allah kwa kumtukuza kwa kusema Allahu akbar mara 33. Fatilka 99, hizo kwa pamoja zitakuwa ni 99. 33, 33, 33, jumla ni 99. Waqala tamama almia, na akasema kwa ukamilifu wa 100, yani ukamilishe 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukamilishe mara 100 kwa kuleta dhikri hii, basi mtu huyo malipo yake ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake na madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama yalikuwa ni mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi wake. Walau kanat, hata kama yalikuwa madhambi hayo, mithla zabadil bahri, mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi wake. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayatin ukhra, na imekuja katika riwaya nyingine ya kwamba anna takbira 34, ya kwamba takbira inaletwa mara 34. Kwa hiyo ikiwa takbira mara 34, kwa hiyo tena hutoleta la ilaha illa Allah ya kukamilisha 100, kwa sababu zitakuwa tayari zimeshatimia 100. Mufradatul hadithi, maneno yaliyomo katika hadithi hii tunaona dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, na tumekutana nalo mara nyingi neno hili dubur kulli sala. Nayo huwa min kulli shay'in aqibuhu wa muakhiruhu, ni mwisho wa kila kitu, ni mwisho wa kila kitu. Tukisema Duburu albayt kwa maana ni mwisho au nyuma ya ile nyumba. Duburu almasjid, nyuma ya ule msikiti na kadhalika. Kwa hiyo duburu as-salah, mwisho wa sala, yani ni mwisho wake. Subhanallah, neno subhanallah ismu masdar, ni jina hili la masdar la chimbuko. Mansubun bifi'lin mahdhufin, limetiwa fatha kwa kitendo ambacho kimeondoshwa. Ni mambo ya kinahau hayo sasa, yani imetiwa fatha subhanallah kwa sababu jina lolote katika Kiarabu likiwa peke yake basi linakuwa lina dhumma mwisho wake, linakuwa ni marfuu. Kwa hiyo hapo asili yake ilikuwa subhanallah, subhanu Allah, sawa. Sasa kwa nini limetiwa fatha? Ndo anasema bifi'lin mahdhufin, kwa kitendo ambacho kimeondoshwa. Takdiruhu, kukadiria kwake ni kusema sabbahtu llaha, yani nimemsabihi Allah. Sabbahtu llaha subhana, nimemsabihi Allah kwa utakasifu, sawa. Wala yustamalu ghaliban illa mudhafan, haitumiwi mara nyingi hii subhana isipokuwa kwa kuiegemeza kwenye jina. Lafdhul jalala ni kuitegemeza kwa subhanallah. Husemi tu hivi subhan ukasita hapo, bali inatakiwa kwamba uliegemeze. Walmasdaru, na chimbuko la neno hili ni tasbih, sawa Na chimbuko lake ni tasbih, yani kumsabihi Allah. Wa huwa tanzih, na maana yake ni kutakasa. Tasbih maana yake ni tanzih, yani kutakasa. Wa huwa at-takhliyatu allati takunu muqaddima ala alhamdi, na hii ndiyo utakaso na usafishaji unaotangulia kabla ya kusifu. Yani kabla ya kumsifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwanza unamtakasa kutokana na kila aina ya mapungufu na dosari. Ndo anasema kwamba at-takhliyatu qabla at-tahliya, kutakasa kabla ya kupamba. Inatakiwa kwamba kitu kwanza ukisafishe alafu tena ndo ukipambe, sio tena kwanza unapamba alafu tena baadaye unakuja kusafisha, inakuwa kinyume nyume. Kwa hiyo ndo kama hapa subhanallah walhamdulillah, kwanza unamtakasa Allah alafu tena una msifu, sawa eh? Tayib. Hamidallah alhamdu, umemsifu Allah kwa sifa. Huwa thanau ala Allah, ni ile kummiminia sifa Mwenyezi Mungu, bisifati alkamali alwujudiyya, kwa sifa za ukamilifu ambazo zipo kabisa. Baada tanzihihi an sifati naqsi salbiya, baada ya kumtakasa kutokana na zile sifa za mapungufu ambazo zinapingwa. Neno la ilaha illa Allah ni kalimatu at-tauhid hiyo. Wa hadhihi aljumlatu hiya afdalu dhikri, na sentence hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ndiyo sentence iliyokuwa ni bora zaidi katika dhikri. Falimanu la yasihu illa biha, imani ya mtu haisihi isipokuwa kwa dhikri hii, hii kalimatu tauhid. Kwa maana mtu hawezi kuwa muislamu bila ya kusema la ilaha illa Allah. Wa hiya kalimatu likhlas, nalo ndilo neno la utakaso, kwa maana kila kitu unakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada zote unamfanyia yeye. Lahul mulku, ufalme ni wake, yani almutlaq, ufalme wa ujumla kabisa, alhaqiqi addaim, wa uhakika na wenye kudumu. Alladhi la intihaa liwujudihi, ufalme ambao hauna mwisho uwepo wake. Thabitun lahu la lighairihi, ni wenye kuthubutu kwake yeye, si kwa mwinginewe mwingine yoyote. Kama yadullu ala dhalika taqdimu aljari wal majrur, hii kutanguliza jar wa majrur lahu inamaanisha kitu hicho ni makhsusi kwake yeye. Ilikuwa inaweza kusemwa almulku lahu, ufalme ni wake, lakini ilivyotangulizwa lahul mulku, wake yeye tu huo ufalme, manake hiyo ni takhsis, kuhusisha huo ufalme kwamba ni wake yeye tu.
Lahul hamdu, sifa ni zake. Alhamdu huwa alwasfu biljamil, ni ile kumsifia mambo mazuri, ala qasdi ta'dhim, kwa makusudio ya kuadhimisha na kutukuza. Allahu akbar, yani Mwenyezi Mungu mkubwa zaidi, yani ajallu wa a'dhamu min kulli ma adahu, ni mtukufu na ni bora zaidi na ni mtukufu zaidi kuliko kitu chengine chochote. Wa hudhifa alma'mulu litamim, na imeondoshwa hapa yule maamul kwa ajili ya kujumuisha. Yani ukijiuliza Allah ni mkubwa zaidi kuliko nini? Haikutajwa kwa ajili ya kujumuisha kila kitu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa min kulli shay'in, kuliko kila kitu. Sawa? Na zabad al-bahr bifathataini, kwa fatha mbili zabad, raghwatuhu inda haijanihi, ni yale mapovu yake wakati bahari inapopiga mawimbi pale. Bahari inapopiga mawimbi basi hutokeza mapovu pale. Sawa? Kwa hiyo ndiyo yale yanayokusudiwa, yani fil kathra, yani hiyo ni mfano wa kufananisha hayo madhambi na haya mapovu ya bahari kwa wingi wake. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar, huwa kinayatun anil mubalaghati fil kathra, hii ni kinaya ya kupitiliza maelezo katika wingi. Yani ni kinaya kwa maana unapitiliza mpaka katika yale maelezo, kuonesha kwamba hata kama yakiwa kama hivyo, pengine madhambi yasifikie hata hivyo, lakini ile ni mfano wa kwamba hata yakifikia hivyo basi yatasamehewa. Sawa? Kama mtu ukimwambia kwamba njoo hapa asubuhi mapema kabla hujanywa chai, sawa. Inawezekana baada ya alfajiri tu akanywa chai akaja na ikawa mapema, lakini kwa nini umemwambia kabla hujanywa chai? Yani kuonesha ile kupitiliza mpaka kwamba unakusudia iwe mapema sana, sio kwamba asinywe chai, unakusudia kwamba iwe mapema sana, ndo mubalagha huo, yani kupitiliza maelezo katika kutaja kitu. Sawa? Tayib, ma yukhadhu min alhadithi. Sasa tuangalie mafunzo tunayoyapata katika hadithi yetu hii. Tunajifunza istihbabu hadha dhikri ba'da as-salawati al-khams al-maktuba, kwamba zinasuniwa kuletwa dhikri hizi baada ya kila sala ya fardhi. Kila baada ya sala ya fardhi inasuniwa tulete dhikri hizi. Subhanallah mara 33, alhamdulillah hivyo hivyo, Allahu akbar hivyo hivyo. Qala fi Fath al-Bari, imekuja katika Fath al-Bari sharhu Sahih al-Bukhari cha Ibn Hajar ambaye ametunga hii Bulughul Maram, yeye ndo aliosherehesha hiyo Sahih al-Bukhari. Amesema hamalahu aktharu al-ulamai ala al-fardhi, wameichukua maulama wengi zaidi dhikri hii katika zile swala za fardhi tu. Sawa, zile swala za fardhi tu ndo mwisho wake utaleta hizi dhikri, sio swala za sunna. Kwa hiyo ukishamaliza swala za sunna huleti dhikri hizi, lakini ukimaliza fardhi ndo utaleta dhikri hizi. Waqad rufi'a fi hadithi Ka'b ibn Ujra inda Muslim ala at-taqayyud bil maktuba, na imenyanyuliwa yani hii sala, kwa maana hapa imetajwa dubura kulli salat, mwisho wa kila sala. Kwa hiyo imekusanya hapo fardhi, sunna, yani swala zote, haijahusishwa ni swala gani kwenye hadithi yetu hii tuliokuwa nayo. Lakini sasa anatuambia ipo hadithi ya Bwana Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu ambayo iko katika Sahihi Muslim. Hiyo imekuja ala taqayyud bil maktuba, imekuja kufunga dhikri hii kwa zile swala za fardhi, dubura kulli salatin maktuba, imekuja huko kwamba mwisho wa kila sala ya fardhi. Kwa maana hiyo nini suluhisho? Kule imetajwa mwisho wa kila swala fardhi, lakini huku imetajwa mwisho wa kila sala tu. Tukamate ipi?
Sasa hapo wanazuoni sasa ndio wanatufundisha zile ilmu za usulul fiqh. Hapo ndo zinaingia ilmu za usulul fiqh kuweza kujua unaamiliana vipi na hizi dalili mbili. Sasa ndo akasema kwamba hamalu almutlaqati alaiha, kwamba wamebeba zile hadithi zilizoachia huru kwenye hizi hadithi zilizofunga. Yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, kwamba dalili ikiwa imeachia jambo basi inabebwa inapelekwa kwenye ile ilofunga, ndiyo tafsiri yake inakuwa sawa. Kwa hiyo hii inabebwa hii mwisho wa kila swala, maana yake ni ile swala iliyotajwa kule kwenye ile hadithi iliyofunga ambayo ni swala ya fardhi tayari. Tayib, hivyo ndivyo namna ambavyo wanazuoni wanavyoamiliana na hizi hadithi wakati mwingine zinazoonesha dhahiri yake kama taarudh, kupingana. Tayib, idhan kwa maana hiyo basi la yustahabu at-taqayyud bihi fi ghairi salawati al-maktuba, haitosuniwa kujifunga nazo dhikri hizi kwa sala ambazo si za fardhi, walau kanat salata jamia, hata kama zikiwa ni swala za pamoja. Kwa mfano kaliidaini, kama vile idi mbili, sawa. Kishamaliza kuswali idi sio lazima kuleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sawa. Walkusuf, na sala za kupatwa kwa jua na mwezi, walistisqa, na sala za kuomba mvua, watarawih, na sala za tarawih hizo, sawa. Wuqufan inda alwarid, hiyo ni kwa sababu tuna sita pale kama mafunzo yalivyokuja kwamba dubura kulli salatin maktuba, hizi dhikri ni maalum mwisho wa kila sala ya fardhi. Warada al-ityanu bihadha dhikri, tunajifunza pia vile vile kwamba dhikri hii imekuja vile vile imepokelewa bi an yuqala, kwamba isemwe subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, yani zote kwa pamoja unaweza kuzichanganya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unaweza kuileta moja moja, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Unaweza kuleta hivyo, lakini pia unaweza kuleta kwa kuzichanganya kwa pamoja, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sawa. Wa warada bi an yuqala, na ikaja pia vile vile isemwe subhanallah, kama tulivyotangulia kusema. Wal afdalu fi'lu hadha marratan, na kilicho bora zaidi ni kuleta hivi mara moja, wa fi'lu hadha marratan, na kuleta hivi mara nyingine. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine kuzileta zote kwa pamoja, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, au hata ukiongeza la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sawa. Moja hiyo, sawa. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sawa. Kwa hiyo inakuwa unakwenda nazo kwa idadi ile ile. Kwa hiyo ukaleta huku kwa pamoja au ukazibagua bagua, sawa. Wanasema wanazuoni utafanya hivi mara moja na vile mara nyingine, liyahsul alamala bijamiiha, ili afanyie kazi yote yale. Fa inna alqaida, kwani hakika kanuni iliyokuja, anna alibadati alwarida ala wujuhin mutanawwi'a, kwamba zile ibada zilizokuja kwa namna mbalimbali tofauti, yambaghi an tuf'ala ala kulli wajhin, zinapasa kufanywa kwa kila njia ambayo imekuja, ili mtu aweze kufanyia kazi zile hadithi zote kabisa. Wa tartibu hadhihi aljumal, na mpangilio wa sentensi hizi za dhikri bighayati almunasaba, ziko kwa muwafaka sana, zina mnasaba mkubwa sana, kwani subhanallah ni tanzihu Allahi an kulli naqsin wa aib, ni ile kumtakasa Allah jalla jalaluhu kutokana na kila upungufu na dosari na aibu. Unamtakasa Allah ukisema subhanallah. Walhamdulillah, na ukisema alhamdulillah, yani wasfuhu ta'ala, kwa sifa zake zote, watanzihi, na unamtakasa.
Thumma idha wasafa al-abdu rabbahu, kisha mja anapomtakasa Mola wake kwa kutokana na mapungufu na dosari zote na akamsifu kwa aina mbalimbali za ukamilifu, jaat sifatu takbiri wa ta'dhim, hapo sasa ndo zinakuja zile sifa za kutukuza na kuadhimisha, almustahiqa, ambazo zinazostahiki, liman tanazzaha anil uyubi, kwa yule aliyetakasika kutokana na aibu na dosari, wawaffa bil mahamidi, na akatekeleza mambo yote yanayostahiki kusifiwa. Yani kama vile unasema ukishamaliza kusali kwamba Mola wangu umetakasika kutokana na dosari ambazo sisi tumezifanya ndani ya hii swala. Kuna dosari nyingi sisi zimetutokezea ya Rabbi. Kwa hiyo tunakutakasa ya Rabbi sisi waja wako kutokana na dosari kama hizi, wewe haziwezi kukupata. Lakini tunakushukuru na kukusifu kutokana na kutuwezesha sisi kufanya ibada hizi, si kwa hila wala kudra wala ujanja wetu, bali ni kwa taufiki yako tunakusifu. Alafu tunamkabiri Allah, Allahu Akbar, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ziko katika mnasaba dhikri hizi wa kuletwa baada ya sala za fardhi. Qauluhu, aliposema ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake mtu huyo. Dhahiru alhadithi alumum, dhahiri ya hadithi hii ni kwamba makosa yake yote yakiwa ni as-saghair wal kabair, yakiwa ni makosa madogo au ni makosa makubwa. Dhahiri ya hadithi inaonyesha hivi. Walakinna jumhur alulama, lakini jumhuri ya maulama, wanazuoni wengi wamekwenda, inna jamia alahadithi alwarida bimaghfirati dhunub, yani hadithi zote zilizokuja za watu kusamehewa madhambi yao au takfiri sayiat, au kufutiwa makosa, min ajli alqiyami bil a'mali as-saliha, kwa ajili ya kufanya matendo mema. Yani kuna dalili mbalimbali zimekuja kuonesha kwamba mtu akifanya matendo mema fulani basi atasamehewa madhambi yake. Sasa hadithi hizo na dalili hizo muqayyadatun bijtinabil kabairi, zimefungwa na zimeshurutishwa kwa kujiepusha na madhambi makubwa. Hadithi zote hizo zilizokuja kwamba ukifanya hivi utasamehewa madhambi, ukifanya hivi utafutiwa makosa, basi zizo zimeshurutishwa kwa kujiepusha na madhambi makubwa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama ilivyo katika suratu Nisa aya 31, kwamba ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa ambayo mnakatazwa nayo, in tajtanibu, ikiwa mtajiepusha kabaira ma tunhauna anhu, madhambi makubwa ambayo mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni makosa yenu, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mwingizo wa utukufu, kwa maana tutakuingizeni katika pepo. Jaalana Allahu minhum, Allah tujalie katika hapo. Kwa hiyo aya hii inaonesha kwamba watu wakijiepusha madhambi makubwa basi watasamehewa yale madhambi madogo madogo. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-salawatu al-khams, sala tano hizi za fardhi, waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa mpaka Ijumaa, yani sala ya Ijumaa mpaka sala nyingine ya Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi zinafuta makosa yale yaliyofanywa baina yake hapa katikati. Sala mpaka sala umefutiwa makosa, Ijumaa mpaka Ijumaa umefutiwa makosa, Ramadhani mpaka Ramadhani umefutiwa makosa katikati pale. Na tuzingatie sana anavyotupenda Mola wetu mtukufu kwamba sala mpaka sala hichi ni kifutio cha kila siku. Yani hataki Mola wetu sisi tubakiwe na madhambi.
Ndio maana kila siku mara tano wewe unafutiwa makosa yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwamba araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay, yani mnaonaje laiti kungelikuwa na mto wa maji hivi, unapita maji ambao upo katika nyumba au katika mlango wa nyumba ya mmoja wenu, kila siku akawa mtu yule anakoga katika mto ule mara tano, je, kutabakia katika uchafu wake chochote? Atabakiwa huyu na uchafu, anakoga mara tano kwa siku? Masahaba wakasemaje? La yabqa min daranihi shay, hakutobakia katika kiwiliwili chake taka yoyote ile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fadhalika mathalu salawati alkhams, huo ndiyo mfano wa hizi swala tano. Yukaffiru Allahu bihinna alkhataya, Allah hufuta makosa kupitia swala hizi tano. Kama vile mtu unaingia katika mto unakoga kila wakati, kila wakati unakoga, kwa hiyo unafutiwa makosa. Kwa hiyo hicho ni kifutio cha makosa cha kila siku anavyotupenda Mola wetu. Lakini kuna kifutio cha kila wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa, Lakini pia kuna kifutio cha kila mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kubaki na madhambi, hakuna sababu. Ikiwa tutawafikishwa na Mola wetu, basi hakuna sababu ya kubakiwa na madhambi. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi tusitumie fursa hizi za kusamehewa madhambi ili kwamba tusibakie na aina yoyote ya makosa. Kwa hiyo as-salawatu al-khamsu, sala tano, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi ni zenye kufuta makosa ya katikati yake. Majtunibatil kabair, pale yatapoepukwa madhambi makubwa. Majtunibat alkabair, pale yatapoepukwa madhambi makubwa, hapo ndipo watu wataposamehewa hayo madhambi yao madogo. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi hii imekuja kufunga sasa yale madhambi ambayo watu watayosamehewa, sio madhambi yote, bali ni madhambi madogo. Na ipi tofauti kati ya madhambi makubwa na madhambi madogo? Tofauti ni kwamba yale madhambi yaliyokuja na makemeo makali zaidi, kwa mfano yamewekewa had, kwa maana adhabu maalum hapa duniani, atakayefanya hivi basi auawe, atakayefanywa hivi basi huyo akatwe, atakayefanya hivi huyo na yeye kadha, sawa, kama kuiba vile, kuzini, sawa, kuna hadi maalum kama inavyojulikana, kupigwa au kuuawa na kadhalika, sawa, au yakawa yameambatana na laana, sawa, atakayefanya hivi basi huyo amelaaniwa. Hayo ndio yanakuwa madhambi makubwa, sawa. Lakini madhambi madogo ni yale ambayo yamekuja makatazo tu ya moja kwa moja, sawa. Ni madhambi ambayo tumekatazwa, usiangalie jambo la haramu, sawa, usisikilize haramu, umeelewana, na kadhalika. Katika madhambi ya aina kama hiyo, hayo yanakuwa ni katika saghair, madhambi madogo. Sasa ya namna kama hiyo ndio yanafutwa kwa hizi ibadat. Lakini yale madhambi makubwa ni sharti kwanza ulete toba ya kweli. Ulete toba ya kweli ndipo utaposamehewa dhambi zile. Na toba au masharti ya toba maarufu yanajulikana. La kwanza ni lipi mashekhe? Al-iqla'u ani dhambi, yani kujivua kutoka katika ile dhambi yenyewe, usiwemo mle. Sio unatubia dhambi na wewe umo umo.
Hapo bado inakuwa sharti ya toba haijakamilika. Unatubia kutokana na haramu, lakini bado unaendelea nayo na kadhalika. Kwa hiyo kwanza ujivue katika ile dhambi, lakini la pili annadamu ala ma madha, yani kujuta kwa yale yaliyopita. Ukishajivua, ukishatoka kabisa kule, ushaachana nayo, basi ujute kwa yale ambayo uliyoyafanya. Yani isiwe kwamba unaacha lakini huku unayatamani uyafanye, hujuti. Hapo itakuwa sharti ya toba haijakamilika, ni lazima ujute. Lakini sharti ya tatu ni alazmu ala adami alaud, uazimie hasa kiukweli, kiudhati, ya kwamba hutorejea yale makosa uliyoyafanya. Sawa eh? Isiwe kwamba una matarajio kwamba mimi kwa kipindi hichi tu sasa hivi ndio nitaacha haya, lakini baada ya muda fulani mimi nitarudi huku. Isiwepo kitu kile. Sawa eh? Alafu kama kuna haki ya mtu basi uweze kumrejeshea. Kama una kitu umempora mtu, umemwibia, umemdhulumu, umrejeshee. Na kama umemvunjia heshima basi ukamuombe radhi. Sawa, ndo hayo mambo ya ugomvi na kutokusemeshana na kadhalika. Kuomba na radhi, kusameheana. Hapo sasa toba itakuwa ndio imekamilika hapo. Lakini kinyume na hivyo itakuwa toba bado haijakamilika. Kwa hiyo madhambi makubwa ni wajibu kuleta toba kwa kila dhambi ili tuweze kusamehewa. Ingawa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameahidi kwamba anaweza kusamehe madhambi yote isipokuwa shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye na anasamehe dhambi za chini ya hapo kwa amtakaye. Hili liko wazi. Lakini isije ukategemea hapo ukasema kwa kuwa sio shirki bwana, Mwenyezi Mungu anaweza akanisamehe. Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim. Ndiyo, Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, lakini mbona umesahau kwamba Mwenyezi Mungu Shadidul Iqab, ni mkali wa kuadhibu? Lazima haya tuyaweke katika mizani sawa. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu ikiwa utaadhibiwa. Kwa hiyo hatutakiwi tujiaminishe katika makosa yetu. Kila kosa ikiwa ni kubwa ikiwa ni dogo, ni lazima kuliletea toba na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na tusidharau makosa madogo. Makosa madogo si kitu cha kudharau kabisa, kwa sababu anasema wanazuoni, al-israru ala saghairi kabair, yani kuendelea na makosa madogo madogo ndiyo madhambi makubwa hayo. Ile kuendelea nayo yale madhambi madogo, basi ndiyo dhambi kubwa hiyo, kwa sababu ndio tayari ushadharau, ushaona kwamba ni jambo linalofaa. Kwa hiyo tunatakiwa tutahadhari na aina zote za makosa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, walladhina idha fa'alu fahishatan, katika kutaja sifa za waja wema, na wale ambao watapofanya madhambi machafu, yani dhambi kubwa kama ilivyotafsiriwa na baadhi ya mufassirin, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao kwa madhambi madogo, dhakaru llaha, humkumbuka Mwenyezi Mungu, wastaghfaru lidhunubihim, na huomba msamaha kwa zile dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba ila Allah, na ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na wala hawakuendelea, hawakudumu na yale makosa waliyoyafanya, hali ya kuwa wao wanajua kwamba haya ni makosa. Kwa hiyo hizo ni sifa za waja wema. Hao ndio malipo yao, watapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na radhi zake na pepo.
Ja'alana Allahu minhu. Kwa hiyo waja wema hawaendelei na madhambi siku zote, akishatanabahi basi hurudi kwa Mola wake. Tayib. Kwa hiyo fa idha kanat hadhihi alfaraidhu al'idham, sasa zitapokuwa hizi fardhi kubwa kubwa, fardhi za sala, fardhi za sala Ijumaa, fardhi za Ramadhani, wa minha salawatu alkhams, zikiwemo sala tano, la taqwa ala takfiri alkabair, hazina nguvu ya kuweza kufuta madhambi makubwa kama ilivyo katika hadithi. Kwa hiyo fama dunaha min fadaili al-a'mali min babi aula, kwa hiyo zile ambazo ziko chini ya ibada hizi ikiwemo hizi dhikri tulizozitaja, basi hizo ndo kabisa ndo haziwezi kabisa kufuta madhambi hayo makubwa. Sawa eh? Kwa sababu ukilinganisha hizi dhikri za baada ya sala na ibada yenyewe ya fardhi, basi utakutia ibada ya fardhi ni kubwa zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo hizi sala za fardhi hazijafikia kiwango cha kufuta dhambi kubwa za mtu. Kwa hiyo je, hizi dhikri zitaweza? Kwa hiyo haziwezi. Tayib. Yuqalu hadha dhikr, kwa hiyo zitaletwa dhikri hizi baada alfaraghi min as-salati almaktuba, baada ya kumaliza sala za fardhi, kama warada fil akhbari, kama zilivyokuja katika yani akhbari, hadithi mbalimbali. Wadhahir, na kilicho dhahiri kinachoonekana, anna almurada an yaqula dhalika wa huwa qa'idun, kwamba mtu alete hali ya kuwa amekaa, ndiyo dhahiri ya hadithi. Walau qalahu ba'da qiyamihi wa fi dhahabihi, na kama atasema haya baada ya kusimama kwake na katika ile kutembea kwake, shamaliza kusali amesimama anatembea sasa, anatoka sawa, au anakwenda pahala kukaa ndani ya huo huo msikiti. Lauti kama atasema hivyo, fadhahiru annahu musibun aidan, dhahiri inaonyesha kwamba na yeye pia amepatia vile vile, sawa eh? Idh la tahjira fi dhalik, kwa sababu halikufungwa jambo hili kwamba lazima ukileta uwe umekaa, halikufungwa. Ingawa kwamba ukiwa umekaa ndio utakuwa na utulivu zaidi na itakuwa ni heshima zaidi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Lakini wakati mwingine mtu anakuwa pengine anaharakia jambo, kwa hiyo anaweza akaleta huku anatembea. Walau shughila an dhalika thumma tadhakkarahu fadhakarahu, yani laiti kama atashughulishwa, mfano ametoka hapo tena amesalimiana akajisahaulia, akasema kwamba doh, kumbe sikuleta mie zile dhikri za baada ya swala. Kwa hiyo akaleta pale alipokumbuka. Fadhahir, kwa hiyo kilicho dhahir, husulu ajrihi alkhas lahu aidan, kwamba atapata ujira wake huu uliotajwa vile vile, kwa sababu alisahau na kalamu imenyanyuliwa, rufia alqalamu an thalath, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu, akiwemo annasi, aliyesahau mpaka akumbuke, au kama ilivyokuja idha kana qariban li'udhrin. Kwa hiyo ikiwa ataleta kwa karibu tu kwa sababu ya udhuru uliotokezea, atazipata fadhila zake, yani isiwe muda mrefu, sawa. Ama lau tarakahu amdan, ama akiwa ataziacha hizi dhikri kwa makusudi, ataziacha kabisa. Thumma stadrakahu ba'da zamanin tawilin, kisha akazileta baada ya muda mrefu kupita. Fadhahiru fawatu ajrihi alkhas, kilicho dhahiri ni kwamba yale malipo maalumu yatakuwa yameshapita muda wake sawa. Wa baqau ajri dhikri almutlaq lahu, lakini atapata ujira wa dhikri za ujumla. Kama ukileta dhikri kikawaida utapata ujira wako na thawabu zako za kuleta dhikri, basi utazipata, lakini sio hizi huu ujira mahsusi wa kusamehewa madhambi, sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kwamba tuzilete hizi dhikri baada tu ya sala za fardhi. Tatoka nje basi mara nyingi unasahau tena, Inakuwa tena unashughulika na mambo ya huko. Lakini kama hatuna haraka sana, vyema tukazileta tukamaliza tukaomba dua, halafu tena mtu akaenda anakoelekea. Pia tunajifunza anna hadha dhikra sababun limaghfirati dhunubi, kwamba dhikri hii ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, wa takfiri sayiat, na kufutiwa makosa. Walmuradu takfir saghairi dhunubi, kama tulivyoona kwamba makusudio ni ile kusamehewa madhambi madogo, ama madhambi makubwa yatapaswa kwamba mtu alete tauba. Amesema Bibi Aisha radhiyallahu anha, adh-dhikru ba'da al-insirafi min as-salah, kuleta dhikri baada ya kumalizika sala, huwa mithlu mashi al-mir'ati ba'da siqaliha, ni mfano wa kupangusa kioo baada ya kuingia kama mavumbi hivi, kuchafuka chafuka. Yani kioo kimeshasafishwa, tumefahamiana Kishakoshwa pale, si yale maji maji yanabakia yanapata, unakuwa huoni vizuri. Kwa hiyo kutahitajika nini? Kupanguswa ili kiwe kikavu na upate kuona vizuri. Sasa ndo anasema kwamba kuleta dhikri baada ya kumaliza swala ni kama vile kupangusa kioo baada ya kusafishwa vizuri, baada ya hiyo kupatwa mavumbi na kadhalika. Kwa hiyo fa inna salata tasqulu alqalb, kwani hakika ya sala husafisha moyo, moyo unasafika, unakoshwa. Sasa baada ya kukoshwa tena utahitaji kukaushwa. Sasa hizi dhikri ndo zinakuja kukausha kausha yale maji maji ya swala, sawa, ili moyo upate kufanya kazi vizuri. Hao ndio watu waliofahamu maana ya hizi ibadat. Wadhikru aqiba salati laysa biwajibin, na kuleta dhikri baada ya sala za fardhi si jambo la wajibu, kwa maana tunaweza kusema kwamba fardhi. Faman arada an, kwa hiyo ikawa kwamba mtu akiondoka inakuwa labda kama amefanya dhambi, sawa, sio kwamba ni fardhi. Kwa hiyo faman arada an yansarifa fala yunkar alayhi. Sasa ataitaka kuondoka hakemewi wala hakaripiwi wala hagombwi. Walakin yanbaghi lilma'mum, lakini itampasa huyu maamuma huyu alla yakuma hatta yansarifa alimamu anil qibla, kwamba asinyanyuke pale alipo mpaka imamu wake ageuke kutoka kile ule upande alioelekea kibla kule, sawa. Ima ataelekea upande wa mashariki au atawaelekea wale maamuma, zote zina sihi hizo, sawa. Kwa hiyo maamuma, hata kama una haraka, basi msubiri yule imamu wako ageuke tu. Akishageuka tena pale utaweza kunyanyuka, lakini usije ukanyanyuka kabla hajageuka, utakuwa unajikosesha fadhila, sawa, utakuwa unajikosesha fadhila. Kwa hiyo wala yanbaghi lilimami, lakini haimpasi pia imamu an yaquda ba'da salami mustaqbila alqibla, kukaa sana tena baada ya kushakutoa salamu huku ameelekea kibla tu, sawa. Hatakiwi akae sana, kwa sababu kuna watu watataka waondoke na wanamsubiri yeye ageuke. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema katika darsa zilizopita kwamba akishamaliza tu zile istighfar mara tatu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, hapo sasa ndo atageuka. Akishamaliza hivyo tu ndo atageuka tena, asisubiri mpaka amalize mpaka na dhikri hizi subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wakati mwingine atakuwa na wadhiki watu. Kwa hiyo addu tasbihi bil asabi'i sunnatun. Sasa hii kuleta tasbihi kuleta hivi kwa vidole hivi ni jambo la sunna, sawa. Subhanallah, subhanallah, sawa. Utaleta kwa mujibu wa hizi alama zilizopo. Kwa hiyo kila kidole kina alama tatu.
Kwa hiyo ukishaleta hivi zote vidole vya mikono miwili tayari zishakuwa 30. Kwa hiyo unaongeza na kidole kimoja, kwa hiyo zinakuwa 33. Na alhamdulillah hivyo hivyo, Allahu akbar hivyo hivyo, sawa eh? Na hiyo ndiyo bora zaidi. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam linnisai, kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia wanawake, sabbihna, leteni tasbih, waqidna bil asabi, na mufunge kwa vidole. Sawa, mufunge kwa vidole. Fa innahunna mas'ulatun mustantaqat, kwani hakika vidole hivyo vitakuja kuulizwa hivyo na vitatakiwa vije vizungumze siku ya Kiyama, kutoa ushahidi wa kwamba nyinyi mlivitumia katika taa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari. Kwa hiyo tumieni vidole vyenu. Na angalia hapo aliposema waqidna, nafungeni. Kwa hiyo kufunga ni hivi, subhanallah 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 subhanallah, sawa, subhanallah subhanallah. Yani hichi kidole unakifunga, ukishaleta unafunga, ukishaleta unafunga, ukishaleta unafunga, sawa. Isiwe iko hivi wazi, ni sawa, lakini ili kuendana na hii lafdhi ya hadithi kwamba funga, kwa maana unafunga kama ukishamaliza unafunga kama ngumi hivi, ndio inakuwa umeshakamilisha, alafu tena unafungua tena unafunga kama ngumi, sawa. Hiyo ndiyo nzuri zaidi. Sasa je, ni ipi hukumu ya kutumia tunaoita mtasbihi huu au subha au vya kuhesabia hivi vya kubonyeza bonyeza eh? Tayib, aliulizwa mwanachuoni wa Kishafii Ibn Hajar al-Haytami, anasema hal lisubhati aslun fi sunna, je, hii subha tasbihi ina asili katika sunna? Faajaba biqaulihi, akajibu kwa kusema naam, ndiyo. Waqad allafa fi dhalika al-Hafidh as-Suyuti, ametunga katika hayo al-Hafidh as-Suyuti akasema, famin dhalika ma sahha an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, katika hizo zilizokuja kwenye sunna ni yale yaliyosihi kutoka Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao, amesema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqidu at-tasbiha biyadihi, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga tasbihi kwa mkono wake. Sawa eh? To kama hivi tulivyoonyesha. Wa akhraja Ibn Abi Shayba wa Abu Daud wa Tirmidhi, na akatoa Ibn Abi Shayba na Abu Daud na Tirmidhi. Ndio hii hadithi tulosema kwamba alaikunna bitasbihi, jilazimisheni kuleta tasbihi, anawaambia wanawake. Watahlili wataqdis, na kumhalili Allah kwa kusema la ilaha illa Allah, wataqdis, na kumtakasa subhanallah. Wala taghfalna fatansayanna tauhid, na wala msighafilike mkasahau kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Waqidna bil anamili, nafungeni hizo tasbihi kwa vidole hivi, kwa matumbo ya vidole, fungeni hizo dhikri kwa matumbo ya vidole. Fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqat, kwani hakika vidole hivyo vitakuja kuulizwa na vitatakiwa vizungumze. Viungo hivi vitazungumza kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema watu kuziambia ngozi zao, kwa maana zile sehemu zao za siri, kama alivyotafsiri wanazuoni. Lima shahidtum alaina, kwa nini mumetoa ushahidi dhidi yetu nyinyi? Qalu, viungo vile vitasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi ametutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye ametamkisha kila kitu. Sawa eh? Kwa hiyo viungo na kila kitu kitakuja kusema. Kwa hiyo na matumbo ya vidole haya yatakuja kusema yauma alqiyama kwamba tulikuwa tukifanya kazi hii. Sawa eh? Tayib, anasema wajaa at-tasbihu bilhasa wan-nawa wal-khayt al-ma'qud fihi, na akasema Ibn Hajar al-Haytami kwamba imekuja hii tasbihi kwa hasa, pia kwa vichangarawe imekuja wanawa na vijiwe jiwe, wal khayt na uzi, al-maqudi fihi uqad, ambao umefungwa mafundo mafundo kwa ajili ya kuhesabia.
Imepokelewa hayo an jamaatin min as-sahabati wa man ba'dahum, kutoka kwa kundi la masahaba na wale waliokuja baada yao. Wa an baadhi alulama, na imepokewa kutoka kwa baadhi ya wanazuoni kwamba aqdu tasbihi bil anamili afdalu min as-subha, kuleta tasbihi kwa matumbo ya vidole ni bora zaidi kuliko kutumia huu mtasbihi au hivi vya kuhesabia. Li hadithi Ibn Umar, kwa hadithi ya hii Ibn Umar tuliyoitaja kwamba vitakuja kutoa ushahidi hivi tayari. Wafassala ba'dhum faqala, na baadhi yao wakapambanua wakasema, in amina almusabbihu alghalata kana aqduhu bil anamili afdal, yani ikiwa atajisalimisha, ataona kwamba akileta tasbihi kwa vidole hatokosea zile dhikri zake na idadi zitakwenda kama vile alivyotaka, sawa, Basi kuleta tasbihi kwa vidole itakuwa ni bora zaidi. Wa illa, kama anahisi kwamba atakosea, pengine anataka kuleta dhikri nyingi, fasubhatu afdal, kutumia kihesabio kama mtasbihi au mfano wake ni bora zaidi ili kuipata ile idadi kiukamilifu, sawa. Kama ilivyo katika Alfatawa Alfiqhiyya Alkubra katika mujallad wa kwanza. Tayib, wakati bado bado. Tayib, anasema jaa fi baadhi riwayati sahihaini, imekuja katika baadhi ya riwaya za sahihi mbili kwamba anna tamama almia, kwamba ukamilifu wa 100 hiya la ilaha illa Allah, ni ile kuleta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mpaka mwisho wake. Wajaa fi baadhiha, na imekuja katika baadhi ya riwaya hizo kwamba anna takbira 34, kwamba takbira ni 34, sawa. Wa fi kulli riwayatin, wa fi riwayatin limuslim min hadha alhadith, na katika riwaya ya Imam Muslim katika hadithi hii wamesema tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna, mtaleta tasbihi na mtaleta tahmida, wa tukabbiruna na mtaleta takbir, dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, 33, mara 33, ihda ashara ihda ashara ihda ashara, sawa, 11 11 11. Tumeelewana vizuri? Fadhalika kulluhu 33. Kwa hiyo hiyo yote ni 33 hiyo. Kwa hiyo manake ukisema subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, sawa. Kwa hiyo hizi ukizileta unazileta mara ngapi? 11, sawa. Ukishazileta 11 manake ndo 33 hizo, 11 mara 3, sawa, ndo 33 kila moja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukisema uchanganye subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, basi unazileta 33. Yani yaqul Suhaidi ihda ashara ihda ashara fajamiu dhalika kulluhu 33. Naam, wa fi riwayatin lilbukhari, na imekuja riwaya katika Sahih al-Bukhari min hadha alhadith, kutokana na hadithi hii tulionayo ni kwamba tusabbihuna dubura kulli salatin ashra, imekuja kwamba mtaleta tasbihi mwisho wa kila swala mara 10. Imekuja hivyo, mtaleta tasbihi mwisho wa kila swala mara 10. Kwa hiyo subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Jumla hizo ni 30. Tumeelewana? Waqala fi Fath al-Bari, na akasema katika Fath al-Bari sharh Sahih al-Bukhari kwamba jamaa al-Baghawi fi sharh sunna, kwamba amekusanya al-Imam al-Baghawi katika kitabu chake Sharh Sunna baina hadha al-ikhtilaf, baina ya tofauti hii iliyopo kati ya hizi riwaya kwamba tunaleta 33 33 na wakati mwingine tunaleta zote kwa pamoja 33, yani 11 11. Tumeelewana vizuri eh? Na wakati mwingine tunaleta 10 10, sawa eh?
Ya kwamba bihtimali an yakuna dhalika, kwamba inawezekana kuwa jambo hilo sadara fi awqatin mutaaddida, limetokezea katika nyakati tofauti tofauti, kwamba wakati mwingine alikuwa akifanya hivi Mtume sallam, wakati mwingine alikuwa akifanya vile tayari. Kwa hiyo wayuhtamal, na inawezekana vile vile an yakuna dhalika ala sabili takhyir, ni kuwa katika njia ya kukhiarishwa, ukitaka utafanya hivi, ukitaka utafanya vile. Au yakhtalifu biikhtilafi alahwal, au inatofautiana kwa tofauti ya hali, kwamba hali wakati mwingine unakuwa na nafasi zaidi, wakati mwingine unakuwa uko kwenye pirika. Sawa. Qala muharriruhu afa Allahu anhu, amesema mhariri wake kwamba wamadama anna alahaditha sahhat bihadhihi aladad, na madam hadithi zimesihi kuleta kwa idadi hizi zilizokuja, kwa hiyo fayambaghi an yufala hadha marratan wa hadha marratan ukhra, kwa hiyo itapasa kwamba hii ifanywe mara moja na hii ifanywe kwa mara nyingine. Walaalla aladad alqalil, na huenda ikawa hii idadi ndogo hii iliyokuja kumi kumi hii, yuta bihi fil azminati adhayiqa, inaletwa katika zile nyakati za dhiki, kwa maana wakati ambapo mtu unapirika pirika nyingi, pengine unataka kwamba angalau upate dhikri japo kidogo tena ukimbilie, basi pia umewekewa fungu lako. Hatta la yufawita almusalli sunna wal fadila, ili huyo anayesali asipoteze sunna na jambo hili la fadila. Wallahu latifun bi khalqihi, na Allah ni mpole kwa viumbe vyake, kwamba kila mmoja anamkadiria kwa mujibu wa nafasi yake na shughuli zake. Ama alamalu birriwayati kulliha, ama kufanyia kazi hizi riwaya zote, au biakthar min wahida minha fi salatin wahida, au kuzikusanya zote katika sala moja, ukaleta 33 33, alafu ukaleta 10 10, na kama hivyo 11 11, ukazikusanya zote. Hii fala yustahabu, hiyo haisuniwi, hiyo haisuniwi, yani kuchanganya mambo yote kwa pamoja, itakuwa sio 33 tena hizo, au sio 99, au sio 100, ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo inatakiwa kwamba ufanye moja kwa mujibu wa ile nafasi ya wakati ule. Hiyo ndiyo sherhi ya hadithi yetu hii, ambapo amesema rahimahullah, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwake mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, man sabbaha Allah dubura kulli salatin 33, atamsabihi Allah kwa kusema subhanallah mwisho wa kila sala mara 33. Wa hamida Allah 33, na akamhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah mara 33. Wa kabbara Allah 33, na akamkabiri Allah kwa kusema Allahu akbar mara 33. Fatilka 99, hizo ni 99 hizo ukizijumlisha. Waqala tamama almi'ah, na akasema ukamilifu wa 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu huyo akisema hivyo, ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama makosa yale ni kama mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi wake. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayatin ukhra, na imekuja katika riwaya nyingine ya kwamba anna takbira 34, ya kwamba takbira ni mara 34. Hiyo ndiyo hadithi yetu. Insha Allah tufikia hapo kwa leo. Tutakuja kuangalia hadithi ijayo ya Bwana Muadh bin Jabal ambayo anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiache mwisho wa kila sala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Tutakuja kuiangalia hiyo katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali lolote karibishwa.
Naam, shimama.
Tunaishi sisi sasa ile makosa madogo ni kama yepi?
Tayib. Tulitoa mfano hapa kwa makosa madogo, tukasema kwamba ni ile mtu kutizama labda jambo ambalo la haramu, au kusikiliza jambo la haramu, kusema jambo la haramu ambalo halina hadi maalum wala halijaambatana na ghadhabu za Allah pengine au laana zake. Tumeelewana? Kwa hiyo vitu kama hivyo basi vinafutwa makosa yake kwa hizi ibada tulizonazo. Kwa mfano, umepita pahala umesikiliza mziki hivi, sawa? Kapita mtu umemtizama, sawa? Ni katika aina ya madhambi haya. Tumeelewana vizuri? Ehe.
Kidogo sasa kwa kuongeza, kama tunasema madhambi mengine hayo ambayo yamewekewa makosa adhabu yake. Sasa madhambi haya yamewekewa adhabu, alafu kuna tauba nasuha. Sasa hayo madhambi ambayo yamewekewa adhabu na adhabu ndo haikupita. Sasa ile tauba nasuha inafuta.
Naam, taubatan nasuhan, kwa maana toba iliyotakasika iliyokubalika inafuta dhambi zote, hata ikiwa ni dhambi kubwa, sawa, kama tulivyosema. Na hata kama mtu hakufanyiwa hiyo adhabu iliyowekwa, na hasa kwa kuwa mtu inatakiwa ajistiri, anapostiriwa na Mwenyezi Mungu asijikashifu tena baadaye, bwana mimi nilifanya hivi, bwana nilifanya hivi. Madamu ushapata stara huko siku hizo, basi sasa hivi tena endelea kujistiri, muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukustiri na akusamehe hayo madhambi, sawa. Na ndio maana tumetakiwa tulete tauba kwa hayo makosa, na wala mtu usijipeleke mwenyewe ukasimamishiwe hizo hadi, hata kama zinatekelezwa hutakiwi, si vizuri kujipeleka mwenyewe. Madam ni madhambi kati yako na Mola wako, basi malizana na Mola wako, sawa. Labda ikiwa yanaambatana na haki za mtu, pale tena utakuja kumalizana na yule mtu, musawazishane, sawa. Lakini baina yako wewe na Mola wako hilo linyamazie na ulete toba, sawa. Wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya alim ya halim. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحان.